Alaji,
Kutunza kutunza rukta.
Le magnifique.
Hiyo ndo raha bana.
Alaji, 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 Alaji.
Haya, kazi iko hapo. Asante shangazi yake na biharusi mtarajiwa Mshenga, naomba tusogee. Kaka yake na biharusi mtarajiwa, naomba sogee. Kaka yake na biharusi mtarajiwa. Kaka wa biharusi mtarajiwa. Kinachofuata ni kitendo cha kukabidhi dada yako kwa Mshenga. Mshenga, sogea. Maana taratibu haziruhusu kukabidhi dada yako kwa Mshenga hadi siku ile ya ndoa, siku ya Ijumaa. Wakati unamkabidhi dada yako, sijui una lipi la kusema. Kaka, karibu sana.
Mimi nasema tu kifupi tu ni kwamba namkabidhi mshenga huyu mdogo wangu huyu, hana tatizo lolote, na unamuona usoni hapo hana kovu wala kitu chochote. Asante sana.
Twende makofi ya nguvu na vigelegele. Ya, hapo wakati ugeukia kamera. Namna hiyo. Kaka anasema anamkabidhi Mshenga dada yake, hana alama, hana kovu. Ukiona ile michomi kwa sababu ya piko, ili aweze kupendeza, sio kasema ni makovu bwana Mshenga. Hiyo sio makovu na wala sio alama na wala sio tattoo.
Hizo kesho asubuhi, kesho kutwa zinaondoka, lakini anasema hana kovu, hana alama, ila angalau anasema anaamini kutokana na hali zenu alivyowaona kwamba dada yake atakwenda kuishi maisha yale ya amani. Sijui Mshenga unasemaje kuhusu hilo, unamdhibitishiaje?
Sisi familia yetu hatuna asili ya ugomvi, na mwanamke akileta ujeuri sana huwa tunanunua vitenge tunamkabidhi, kelele inaisha.
Makofi na vigelegele. Jamaa anasema na lazima nikuombe sasa, shangazi, una lipi la kusema? Manake sasa jamaa ndo anaondoka naye au anabakije mpaka siku ya ndoa?
Mi nasema kuwa namwacha abaki mpaka siku ya Ijumaa, siku ya ndoa ndo tutamkabidhi kwa raha. Namwambia karibu sana siku ya Ijumaa, siku ya ndoa.
Jamani,
Abaki. Sisi tunataka kuweka begani.
shangazi anasema umekabidhiwa ndio kwamba ni mali zako, na mimi nakubali kwamba ni mali zako, lakini taratibu za kimungu haziko hivyo. Nabaki naye kwa sababu ya taratibu za kimungu, lakini kama za kibinadamu ningesema beba tu, lakini kwa sababu kuna taratibu za kimungu sasa ndio maana naendelea kubaki kwangu mpaka siku ile tuliyokubaliana kwamba ndio siku ambapo tunamshirikisha Mungu katika tendo hilo. Sio, unasemaje?
Mimi nasema katika hilo sina tatizo nalo, lakini tu ninachotaka nilivyomuona leo, siku hiyo nimuone hivyo hivyo, sio namuona mara nilimtuma kupika au si kwenda kubeba kuni. Kwa kweli nikakishika kidogo.
Tuache kama tulivyo. Asante sana. Shenga, wachukue vijana wako, hawataki kutoka hao. Wanataka kubaki hapa hapa. Jamaa anasema mimi nimeshapewa bwana. Asante sana. Niombe aliye naomba kikapu wazazi wa biharusi mtarajiwa kwa ajili ya zawadi. Mama tabasamu. Asante, asante sana. Biharusi mtarajiwa.
Walitoa oda madada. Kabidhi zawadi.
Taja. Wakimeza shauri yao, eti wakitema khiari zao, minawapa vidonge vyao, vidonge vyao, shauri yao, khiari zao. Kama hataki nipenie, kasusa nipenie, soda ya kopo, soda ya kopo, soda ya kopo. Ay, ja, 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 ja. Vidole vya biashara K4. Nipeni kula nishibe mimi, mwili wangu unenepe. Siwezi kula vifupa jamani, mwenzenu sina meno. Nipeni kula nishibe mimi, mwili wangu unenepe.